Hello, habari, karibu katika chaneli yetu WS Clinic. Anaitwa Dr. Jimmy. Ana leo tutaongelea tiba au dawa ya kusafisha ini. Sasa wengi wamekuwa wakituuliza hili swali namna ya kusafisha ini. Sasa hivi pia changamoto kubwa ya ini unakuta sio watu wazima, sio watoto wana changamoto ya ini. Mtu anakuambia ini ina changamoto. Sasa hapa nitakupa njia rahisi ya kuweza kusafisha ini. Kwa hiyo kama kuna mtu anasumbuliwa na ini, kama wewe unasumbuliwa na ini, basi hakikisha uweze kumfuatia video hii ili aweze kuona namna ya kuondokana na changamoto ya ini hapo nyumbani. Sasa kama una changamoto ya ini, pata dawa ambayo inafanya kazi zifuatazo. Kazi ya kwanza, dawa ambayo ina uwezo mkubwa wa kuzalisha bile. Kuna kitu inaitwa bile pigment. Wengi wanafahamu na kazi yake inafahamu, kwenye video zilizopita tumeshaelezea. Lakini ya pili, pata dawa ambayo inaondoa uharibifu wa seli, inaondoa madhara na uharibifu wa seli ambao unatokea kwenye ini moja kwa moja. Sasa baadhi ya dawa nyingi hazina hivi vitu, hazizalishi baili na haziwezi kuongeza seli na kuweza kuimarisha seli ambazo zimekufa kutokana na infection au kutokana na shida kwenye ini. Ya tatu, pata dawa ya kuweza kuondoa sumu kwenye ini na kwenye figo moja kwa moja. Hiyo dawa ambayo inaweza ikafanya hivyo. Na mwisho ni dawa ya kuimarisha mfumo wa mmeng'enyaji wa chakula ili uweze kutoa mzigo au taka kwenye ini. Ukipata dawa yenye hivyo vitu, basi sahau changamoto ya ini hapo, na utakuwa umesafisha ini. Lakini pia hiyo dawa hata kama una changamoto ya ini, basi weza kuitumia ukiwa hapo nyumbani, itaweza kukusaidia na kuweza kukuweka fiti. Nipende kukumbusha kwamba kama ni mara ya kwanza kufuatilia chaneli yetu, basi usisahau kusubscribe na comment ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata dondoo za kiafya ambazo tunatuma kila siku. Lakini pia kama mna swali ambalo huwa una changamoto ambayo inakusumbua na kuna changamoto ambayo unashindwa kuielewa vizuri, basi hakikisha utatuuliza hapo chini na utaweza kutuuliza ni changamoto, utatuambia ni changamoto gani ambayo inakusumbua ili tuweze kukupa namna rahisi au njia bora ya kuweza kuondokana na hiyo changamoto ulionayo, na utaweza kukaa sawa kabisa. Na wengine wapo ambao wameweza kukaa sawa kwenye changamoto hii ya ini, na ini yao iliweza kusafishika kabisa vizuri, na baada ya kupima unakuta wako sawa. Kitu cha kufanya, tafuta mmea huu mmoja tu ambao utakuelezea. Mmea unaitwa mchunga. Wengi wanafahamu hili jina, wengi sio geni. Kama ufahamu mchunga, basi utanitafuta, taweza kukuonesha mchunga unafananaje. Huu mchunga ni mmea ambao una sifa ambazo nimeweza kukutajia, unafanya kazi ambazo nimeweza kukutajia, ndio maana imekuwa ni dawa nzuri kwa ajili ya kusafisha ini lako. Wengi wametumia, wengi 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 sana. Na wewe kama umewahi kutumia mchunga, basi comment hapo chini ili wengi waweze, tunasema sharing is caring. Kwa hiyo lazima utacomment hapo chini na wengi waweze kufahamu aha, ni namna gani hiyo changamoto iliweza kutokomea. Huu mmea unaitwa mchunga, sio mchungwa, mchunga. Yaani ninachokitamka ndio hivyo, mchunga, sio mchungwa, usije ukabadilisha. Mchunga, chunga. Hii ni dawa moja nzuri sana ambayo unachofanya utang'oa, ukishang'oa utachemsha mizizi, shina na majani kwa wakati mmoja. Utachemsha hivyo vitu vyote kwa wakati mmoja, usitoe chochote. Ukishang'oa basi osha vizuri itoke ile udongo, halafu utaweza kuchemsha. Sasa ukishachemsha utakunywa ile asubuhi, utakunywa mchana na utakunywa jioni. Utakunywa glasi tatu kwa siku. Fanya hivyo ndani ya siku 7 mpaka siku 14. Angalizo, kama una allergy ya mchunga usitumie, kama una allergy. Lakini pia tumia kwa maelezo ya daktari, na maana kama kutakuwa na dawa unazitumia, kabla ya kutumia hakikisha unauliza kama una dawa ambazo unatumia, hakikisha unatuambia ili tufahamu, tuone kama hazileti shida. Hicho ni kitu cha muhimu sana. Wengi tiba asili au tiba asili na mbadala wamekuwa wakitumia, haina shida. Kuna nyingine ambazo hazina shida. Lakini pia Ukitumia usitumie zaidi ya kiasi ambacho nimekuelezea, kwa sababu inasafisha pia mfumo wa mmeng'enyaji wa chakula, kwa hiyo inaweza ikaleta hali ya kuharisha. Kwa hiyo hiyo ndo tiba ya kusafisha ini. Kwa hiyo kama ni mara ya kwanza kufuatia chaneli yetu, basi usisahau kusubscribe na comment ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata dondoo za kiafya tunazotuma kila siku. Karibu na Mungu akubariki.